Baba,
Na mimi nina babangu kama wewe.
unanisemaga mimi napata mabuibui shule nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa,
Uliza, nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? Si 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha moja ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha moja.
Bwakila, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.
91.3 EFM Mwanza.
Kwa yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani
Ah, dada anapenda hela yule.
ya wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo
Anapatikana wapi?
Mwanchali tena, huyo hatakula hata yake.
Bwakila,
Baba, eti baba, Faza. Angostani.
welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi.
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Asa kumbe wataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Asa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa. Ah, ndio ameendana fungo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize.
Eh.
Ukiwa unataka kuingia ndani.
Nikienda nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh.
He, hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Ehe, sikuna mti unauona huo?
Eh, nauona, niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Eh, ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao.
Eh.
Ukisogea mbele, hapo kwa mbele sikuna shimbo limeshimbwa?
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Yaani ndani kuko ovyo ta fulani. Kwa nini?
Ah, sio mimi anko.
Sio wewe nani wakati mimi naishi na nani humu ndani?
Ya, mimi naelewa sasa, wakati mimi nilijua sio mimi, nikajua mimi sio mimi.
Sasa hebu nisikilize, kuanzia leo mimi sikupeleki Coco Beach wewe kwenda kuogelea, wala sikupeleki Mlimani City kwenda kuangalia movie.
Ah. Eti
Mpaka kwanza uko wapi bwana?
niko Coco Beach, nikitoka hapa naenda Mlimani City kuangalia sinema.
Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, we ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibahati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa.
Eh.
Nenda kabatini.
Eh.
Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Eh, lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
Mkude.
Simba aka Lion kwenye misitu ya huko mbugani.
Ehe, umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Swala lako la nyumba.
Kujenga bondeni serikali walivyopiga X.
Eh.
Ah, vitu vidogo kwangu hivyo.
Hasa vitu vidogo vipi? Wakati serikali wameshakuona huko bondeni, Wamekuwekea X. Inakubidi uame tu.
Yaani kwa hiyo ndio study akili yako. X ndio inihamishe mimi, yani kupiga X ndio nihame.
Sasa utafanyaje?
Nafuta.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Uncle.
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine, you good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you is your office here around the state?
No, my car is here.
The office, my office.
Yeah.
Ah, I see. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Imevunjwa kioo na watoto, nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana nijua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mimi bwana, ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani, nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu wakaona wananiambiaga bwana mkwe huyu mkwana nazala.
Afu mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu, tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Shikamoo.
Marhaba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Ah, mimi nataka niwahi bagia ujue.
Bagia?
Eh.
Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naonto. Dini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje?
Eh.
Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa msiku nimelala sasa nitajuaje?
Hello.
Hello baby, jamani, I miss you my baby.
Kula reki. Asema haba niwe nigaragaze nibwage niuze nyumba zote za urithi. Ah, sema baby na kusikiliza baby.
Je, nikitoroka nikaja kulala kwako leo baby wangu, kuna tatizo?
Ha, ha, yani toroka sasa hivi, toroka yani faster, hakuna tatizo.
Baby, nikikwambia kitu, kuna tatizo?
Ha, sasa nisikie kitu gani kutoka kwako kurareki? Yani wewe nipindue pindue nipeleke niangushe niburuze. Sasa sema tu, hakuna tatizo.
Jamani baby, unajua nahitaji kufanya shopping, I need to do my hair, nataka nipendeze. Alafu baby, unajua nyumba yangu pia nataka nipake rangi. Baby, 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 chogo.
Hiki ni kituo cha polisi cha kati, ume wrong number.
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma Bujumbura. Trafiki akasababisha gari. Wewe weka hapa mjinga. Shusha kioo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna wimbo ambao unaupenda kama ule ulioimba na Lava Lava. Baada ya kutoa wimbo na Babutale, achana na huo Tetema. Wa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana. Shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ah, ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana. Madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri. Ufike salama unapokwenda.
Bwakila we.
Mjukuu wa mzee Simba.
Hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Haya, uwe naka basi kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo? Ni jembe.
Mi usalama mwenzio.
Upo Magomeni usalama?
Mimi akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani ndio?
Wewe chako box, umpelelezi. Bankwambie.
Mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba hujui.
Kajenga nyumba?
Sasa Ndio ufanye upelelezi sasa.
Tabora.
Bwakila.
Anko, iko barabarani huku kuna gari limeanguka.
Uko wapi? Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninavyokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa.
We Bwakila,
Asalamu umeniita umenisalimia.
nimekuita.
Rabbe khanjamba.
We kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Wali mimi naula na nini?
Mjomba, nimekosa mimi. Nisamehe mimi. Nimekosa sana. Samehe mjomba. Anko.
Unaendeleaje mjomba?
Naendelea vizuri, sijambo kidogo, lakini bado naendelea vizuri.
Vipi, ulikunywa dawa?
Dawa? Mbona uliponielekeza mimi sijaona?
Mjomba, nimekwambia dawa iko pale kwenye dressing table.
Nimetafuta kwenye dressing table sijaona, mpaka nimeingia kwenye dressing table mimi sijaona.
Mjomba, pale pale kwenye dressing table kuna dawa imeandikwa mkojo wa punda.
Mimi nishachoka bwana, nimetafuta sijaona mpaka naona kizunguzungu.
Kwani upo kwa wapi mjomba, nikuelekeze vizuri?
Niko uani huku kwenye zizi la ng'ombe, lakini nishakunywa mimi.
Kumbe umeiona tayari eh? Kwa hiyo ushakunywa?
Sijaona, lakini nishakunywa.
Nini? Hujaona alafu ushakunywa?
Ndio. Kwani punda na ng'ombe si sawa?
Kwa hiyo
nimekunywa mkojo wa ng'ombe mimi.
Unasemaje?
Nimekunywa mkojo wa ng'ombe.
Kude.
Stani, stani. Niambie.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Bwakila.
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
Nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akikugonga wewe? Hapo sasa utajua mwenyewe. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwala ndani mle likate kamba ndo utajua umuhimu wa kukimbia.
Salaam.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga bwakila, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mimi nirudie makosa ya 2016, niyarudie 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92.
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili? Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina yetu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa jina lako wewe halina akili.
Lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao. Omba.
Niambie.
Chemsha bongo, chemsha bongo.
Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Nguva, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Ah, kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Muda huo mitihani anayo mwalimu. Mjomba.
Naam mjomba. Asalamu alaikum.
We, chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea.
Ndio, vipi kwani?
Ah. Ushaharibu saumu yangu. Utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Simi redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Ah. Uliweka CD ya upande wa redio?
CD.
Si nimesikia jana. Mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula. Mjomba.
Niambie.
Shuleni watu wanasema eti na kwa bonge nyanya.
Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga?
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo.
Yo.
Naumwa.
Naumwa nini?
Mawazo.
Mawazo gani?
Shule.
Shule imefanya nini sasa?
Inafunguliwa kesho kutwa.
Stani Bakola.
Aya, niambie.
Wewe uko wapi mchongo ushatiki wewe unalalala? Uko wapi?
Mimi niko homu.
Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster.
Bandarini?
Eh.
Bandarini kuna nini?
Ah, si kuhusu madili yangu yale ya viwanja sasa nimepata wana wapya.
Mkude ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo.
Ya, unafikiri nanunua viwanja hapa tena mimi nitakuwa boya sasa.
Unanunua wapi?
Kuna wana wamesema niwatumie milioni 5 waniagizie viwanja nje, so hapa utapeli tapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai.
Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai?
Niishi Dubai vipi sasa naye akili zako mbona kwa mtoto mdogo?
Kumbe
viwanja viko kwenye boti, vishafika viko bandarini posta.
Posta? Da, Mkude ushazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo.
Tapeliwa vipi sasa nawe?
Do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk you are drinking.
Wewe jifanye unaongea lugha zako hizo ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Ayo 2500. We. 7 hapo 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English.
Bwakila.
Bwakila. It's Bwakila Uncle Stani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla Ismaili tunasoma soma kwa ajili ya pepa kesho usiku. Asubuhi, asubuhi.
Kwa hiyo wewe ukishaona umefeli unanibwagia mitihani hapa unaondoka, si ndio?
Nimebwaga mimi nimeweka hapo ukimaliza kula usome uone nilivyobukwa. Mimi nimebwaga na nimekuwekea hapa.
Umebukua nini wakati umefeli? Kila siku unafeli maswali yale yale. Asa hili swali la tano unakosaje?
Swali la tano?
Wewe swali la tano umekosaje?
Linasemaje sasa swali la tano?
Yaani hata swali ukumbuki hili swali la tano kweli ukumbuki hili?
Sasa mimi naona anko na wewe. Mimi si niko huko. Linasemaje?
Swali linasema hivi. Tunga sentensi ndani yake iwepo neno sukari. Wewe umejibu nini?
Ya. Nimeamka asubuhi, nimejibu nimekunywa chai na mkate. Sasa nimekosa nini?
Hapo neno sukari liko wapi?
Sukari siko ndani ya chai sasa anko.
Usirudi leo, lala huko huko kwa kina Dula.
Mbona mimi sipo kwa kina Dula?
Uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla.
Bwakila. Mnyama gani mbugani mpole, ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mnyama hapa yang'ati mbugani?
Eh.
Mbuga ya wanyama?
Ndio.
Simba.
Simba?
Eh.
We, simba anapokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalija juzi kacheza uwanja Taifa hapo watu wanamshangilia.
Stani.
Niambie.
Una namba ya nani hawa zima moto?
Namba ya zima moto?
Fire wale wanaozimaga moto.
Kwani nyumba yako inaungua?
Nyumba yangu yungue?
Eh.
Sasa nyumba yungue muda wa kuongea napata wapi? Mbona kwa mpumbavu mpumbavu wewe. Tuma namba.
Sasa namba ya zimamoto ya nini?
Nimemaliza kupika hapa Stani, tuma namba. Ya.
Sasa kumaliza kupika na namba ya zimamoto wapi na wapi?
Kwani kazi ya uji ikawa na zima moto?
Kwa hiyo
nimemaliza kupika waje wazime moto nyumbani kwangu.
103.3 Mbeya.
91.3 EFM Mwanza.
Stani. Nayo yapitia mwaka huu, mwaka umeanza vibaya.
Kila mtu anapitia mambo magumu bwana.
Yaani kama hali itaendelea hivi, mimi nauza.
Unauza nini?
Mama mzazi nauza.
Unauza nini?
Wewe ngoja tuone, lakini mpaka miezi mitatu mbele Stani, hali bado iko hivi hivi. Nauza.
Yaani wewe unauza nini, mbona ueleweki?
Wewe si unachukuliaga mimi mzao. Huamini mimi ninachokwambiaga. Mwezi wa 10 wa 11 hali bado hivi hivi inakaba. Nauza.
Unauza nini sasa?
Figo.
Stani.
Mkude.
Ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nguve milioni 10.
Uliniambia.
Haya, ishatikiwa washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile.
Alafu nilikuwa nataka kukupigia simu muda si mrefu.
Kuhusu mipango.
Hali ya baba yako.
Baba.
Babako kwa hali mbaya. Figo imefeli.
Figo. Ndo asubiria wenza wako pia afu anafilifili mapigo. Kwa hiyo
unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
Sina takiwa ya sasa. Milioni
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii ni papa ya mchango wa family.
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo ulokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani wala ya mzee najua, lakini bora nipate adhabu tu. Tani.
Dodoma, Dodoma.
Tani. Nakupigia niko kituo cha polisi hapa.
Kisa nini?
Nimekamatwa kisa nini kwani polisi kwa hapa? Niko polisi.
Yaani ndio uko polisi umekamatwa kisa nini?
Nimeua.
Umeua?
Sio mtu lakini sasa. Nimeua nyati.
Mkude bwana. Yaani kila siku serikali inazuia na inazuia kwa sababu hiyo ni mali ya taifa, yaani rasilimali ya taifa, mali ya wananchi.
Sasa kama mali ya wananchi mimi simeua nyati wangu Stani, kuna kosa gani?
Nini?
Nimeua nyati wangu, wengine wabaki wananchi wengine.
Anko.
Sema.
Kuna jambo nimedadisi dadisi dula.
Aha.
Abdalla Ismaili, nimegundua jambo.
Jambo gani?
Shule si anapata mia yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Kamnunulia akili, sio amemnywesha, sio amefanyaje. Ndio maana shule anapata mia yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu.
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Niko nyumbani naangalia picha Alambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule? Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho.
Jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndio maana pakaitwa Kijito Yaani tukutane tule
Nyama. nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia.
Pigia, niko ofisini. Asalamu alaikum.
Alaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar.
kuna chakula kilibaki.
Tumsalini Mtume.
Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga?
Eti?
Leo hujafunga?
Kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula?
Hmm?
Umekula?
Kwani wewe alikwambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Stani.
Anko.
Eh, niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Eh, ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu?
Asa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Eh, nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah.
Eh.
Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
Bwakila.
Mjomba.
Wewe una siku ya ngapi hujaoga?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo, nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge.
Hmm?
Mwi, wote hatuoge humu, tajanja janja.
Bwakila.
Mjomba.
Wewe una siku ya ngapi hujaoga?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo, nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge.
Hmm?
Mwi, wote hatuoge humu, tajanja janja.
Stani.
Mkude.
Kirudi rudi na maziwa.
Wewe maziwa ya nini?
Kuna mtu kanikorofisha, yani kuna kitu kimekaa rohoni. Nataka nijiue, ninywe sumu nijiue tu.
Asa kama wataka unywe sumu ujiue, maziwa ya nini?
Hmm?
Wewe si unataka kujiua, maziwa ya nini sasa?
Nataka nikikaribia kufa pale.
Aha.
Uninyweshe maziwa.
Ili iweje sasa?
Yaani mimi sinapendaga utamu utamu wake tu ule basi.
Mkude.
Nakusikia.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Haya, kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Nini?
Kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Mimi siko Dar, niko Morogoro.
Si ndio? Mi niko Morogoro na hao watu wako Morogoro.
Uko Moro?
Eh.
Unajua mimi jana nimeshuka njiani, niko Kibaha hapa.
Hebu acha ujinga, kuwa serious basi.
Niko Kibaha ndani ndani huko kwenye mapoli kuna nyuki hatari.
Hebu nisikilize Mkude, acha imani zenu potofu, sijui kwa kudhani wanapimia nini sijui nini. Wale wanapima kutumia damu yako wewe.
Ah, kumbe damu. Mimi jua labda mambo yao, waambie waje niko nyumbani.
Mjomba.
Anko.
Nadhani sasa umeyaamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba, umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
We Bwakila.
Baba.
Unajifanya unapenda penda ya Yanga sana. Sasa taarifa unazo au nikuache?
Taarifa gani?
Boya we. Ndio maana kila siku nasema we boya.
Boya lakini mimi Yanga damu.
Una habari kwamba Simba wanataka kunichukua nikacheze timu yao?
Ama kwenye game ya PlayStation. Wacha. Subutu.
Sasa sema hivyo hivyo. Naenda kukaa namba 9 pale kiungo.
Ama kiungo cha pilau.
Mwaka huu bwana, kilimo kimenikubali. Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye.
Wanakuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache. Akili yangu Marekani.
Marekani?
Nauli kwanza bei gani Marekani?
Kwa ndege au?
Pikipiki.
Bwakila.
Komando.
Hivi ujue kwenye maisha yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye hujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule. Mimi mwenzio najifanya mjinga kwenye kila kitu, yani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga? Unaona sisi nimepata 0 hapa kapata buyu kwa mtu wa mwisho. Sasa jifanya mjinga tu, yani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha tu watu wajue bum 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 tutakutana baadaye huko. Najifanyaga sina akili, kumbe sina.
Kuna hela zangu niliweka mezani ziko wapi?
Hela?
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300? Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba? Anko? Mjomba? Ya, tanuaje si buku lako wewe?
Wanajibu magwe aya, wanajibu magwe wanajibu magwe aya, wanajibu magwe Hello, katika siku.
haya, haya. Mkude. Unaonekana leo ni mtu mwenye furaha, unaimba imba tu.
Halo, oye, acha tumshukuru Mungu. Sikukuu ya kuta lazima tufurahi furahi katika kufurahia.
Kweli kabisa.
Sasa nguo za sikukuu vipi sasa?
Mkude, hivi na ukubwa wote huo na wewe unataka nguo za sikukuu?
Jamaa, mjini kwani hawauzi nguo za wakubwa?
Anko.
Yeri yeri.
Ndio nisikilize.
Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba. Baba mziki bado. Walai mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko. Mimi Bwakila. Nisikilize. Mziki wangu ninavyoimba. We anko. Kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Sina.
Una 10,000?
Sina. Sina.
Hiyo vesi ya kwanza unisikilize vesi ya pili. Anko.
Niambie.
Hivi kupatana kukosa bora nini?
Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwezo nimepata 0. Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa. We Lugalo jeshini pale unapajua?
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale unataka kuchangamka wewe. Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo.
Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia.
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bwana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
Stani.
Mkude.
Hizo nimekula makofi leo.
Kwa nini?
Si Marekani huku bwana kwenye kuzurura zurura. So mimi ni kama hata mapolisi.
Kisa nini?
Sijui kuzurura, sijui uzururaji, sijui nini. Au sijui sura zetu zinaonekana kabisa tu ama tumbo, sielewi.
Asa nawe kwa nini unazurura zurura nchi za watu? Ikawaje?
Wameniuliza swali, sasa sijui nimejibu sawa. Nilivyojibu nasikia kofi. Afu wameniachia.
Swali gani wamekuuliza?
Rais wa Marekani anaitwa nani?
Donald Trump.
Mama we. Ndio maana kumbe wamenitia makofi wapumbavu wale.
Wewe ulijibu nani?
Potezea bwana.
Umejibu nani?
Potezea, potezea.
Sasa useme umejibu nani?
Kumbe ni Tanzania na Marekani rais tofauti.
Sasa ulikuwa hujui?
Ndio maana nimekuambia potezea.
Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwa gana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabidhiane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu. Baba.
Mbona unaongea kama ueleweki?
Mimi nimekamatwa.
Umekamatwa? Nana?
Wajeda mwanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama yeye wanajeshi. Nilikuwa sikia haja ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga?
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu. Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar.
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti?
Leo hujafunga?
Kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula. Umekula?
Kwani wewe alokuambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Naongea na Kidonto.
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Happy yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Happy mmoja.
Happy upi ambao unafahamiana naye?
Happy birthday. Uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
Bwakila, ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Anko. Dudubaya.
Nani?
Rais wa Ulaya. Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abdalla.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe wakuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah. Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka Ni msauli fana mwanko.
Hebu nisikilize. Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sio unanihimiza kumbe mwenzangu unalala mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Bwakila.
Anko.
Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni story tu. Kula waende wakale kwao.
Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kaja Dula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji nimepoza nimeenda kuoga.
Habari za Kenya unazo?
Hivyo basi nataka kuzungumzia masuala ya kukaisha mwenzio.
Kukaisha vipi? Mbona wewe unakaisha wenzio? Unafahamu kama mmefungwa Kenya huko?
Mimi masuala ya mpira niko tusheni hapa nasoma shule. Eti shule nasoma hisabati.
Tangu lini umekuwa msomi bwana? Mmefungwa Kenya, habari unazo?
Sasa wewe timu inajiita eti Kalia Bangi. Ukitoa Kalia ile inabaki nini hapo?
Bangi.
Sasa bangi sio wauni hao. Wacha endelee na uni wao. Kwanza wametufunga bangi tu ndo zimefanya hivyo. Baba.
Mama, wewe kuamkia uwezi.
Nimepitia bana. Shikamoo.
Mbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba.
Mkude.
Imwana ya zile kudibago katsa mwenyego. Mkude, Mkude, Mkude wewe. Mkude, Mkude, sema.
Kuna kazi imepatikana huku.
Nini?
Kuna kazi imepatikana.
Kuwasilia sijui natafuta kazi afu wewe na masiala siala.
Tena unatakiwa uje Dar es Salaam leo hii.
Bana, sio nafungasha fungasha mizigo kumbe unakuja huko. Wewe nitaka kukuona. Tutavuruga na hoja.
Hebu basi fanya haraka njoo Dar es Salaam leo.
Haya. Kazi gani kwanza?
Kazi iliyopatikana ni ya uvuvi baharini.
Uvuvi?
Eh.
We alokuambia mimi mvuvi nani?
Wewe si uliniambiaga mvuvi unajua kuogelea?
Kujua kuogelea.
Na uvuvi wapi na wapi sasa?
Sasa ukijua kuogelea si ndio uvuvi tena huo?
Kuoga najua, lakini sio kwenye maji ya chumvi. Nataka masiala na papa mimi.
Bwakila, kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Mjomba, Makaburini?
Eh.
Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu?
Eh.
Wambia wanipe milioni 1.
Halafu
mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
Sasa wewe unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?
Stani.
Yes, naambia.
Kama una 200,000 uniazime, kuna jambo huku nilifanye maana limenifika shingoni.
Yaani Mkude umenikuta katika wakati mgumu. Unajua sina hela. Yaani sina hela kabisa.
Basi fanya hata 100,000 maana hali imekuwa vibaya huku.
Mkude, niko ovyo ndugu yangu, sina hela.
Ah, Stani bwana. Basi hata kama una 50,000 utume tumpoze poze.
Da, Mkude, nothing.
Tuma hiyo hiyo basi.
Nitume hiyo hiyo nini?
Sio na sindo.
Ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Ah, sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Salamu.
Mkude.
Simba kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe.
Bwakila sasa hivi naona heshima inaenda likizo.
Kwa nini?
Bwakila hakuniita mimi mama kweli?
Kakuita nini?
Kaniita mimi mama.
Ah, sasa mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapo?
Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mimi kwangu mimi sitaki.
Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa Bwakila mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama?
Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli.
We mama, hebu niondolee mama wako.
Mkude.
Stani, Stani. Niambe.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Mjomba. Mjomba wangu Stani.
Nakusikia Bwakila.
Mi bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sijui sana kwenye kikombe chini huko kabisa.
Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni.
Eh.
Oh, ndiaje mjomba.
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Hata mimi si uniache nimalize utoto wangu.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Uncle.
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine. You're good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you is your office here around the state?
No, my car is here.
To office, my office.
Yeah.
Ah, I see. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Imevunjwa kioo na watoto, nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana nijua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mimi bwana, ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani, nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu walikuwa wananiambiaga bwana mkwe huyu mko na zala.
Afu mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu, tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora. Tabora.
Bwakila.
Talia jioni baadaye tunafuturu nini?
Magimbi na chapati.
Gimbi na chapati? Bisili magimbi na chapati sifuturu mimi.
Sasa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Bisili sasa basi tuache tuamue moja mchana huu.
Haya basi tutakula chips na kuku.
Chips na kuku futari wapi? Wapi bwana bisili kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Hawana vipi na mjomba bwana jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba stani.
Anko Bwakila.
Kuna
Mkude.
Kamili kamili gado.
Hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa. Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili. Lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi?
Si nilikupa pensi ya jeshi.
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja da Mkude?
Da ndo wapi?
We Bwakila.
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula? Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jana. Wewe msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi yale sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude. Bwakila.
Mjomba.
Katika maisha yako kitu gani ambacho unakiogopa sana?
Mifuko ya rambo.
Wewe.
Mimi.
Mbona chips ulizozileta zina michanga?
Nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe weka kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga.
Tena nimesahau majivu. Nikulete.
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh.
We nakuita unanyamaza kimya, maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua. Vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila. Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about
Bwakila?
Anko.
Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe? Kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya. Lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka.
Kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Bwakila,
Mjomba,
kuna swali nataka nikuulize.
Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu?
Eh.
Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu, ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu. Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi? We, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila, Bwakila, kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
We wa kwanza.
We, mimi?
Sasa
tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
We, jana hatujala ugali na samaki.
Hivi mwanamke wako yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani?
Ah, dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Mwanchali. Tena huyo hatakula hata yake.
Mjomba.
Bwakila.
Mimi naumwa bwana, sema ukweli naumwa mimi.
Unaumwa nini?
Eh?
Unaumwa nini?
Jiongeze nawe bwana. Unajua kali mjomba.
Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndio ufungulie.
Sio kufungulia. Naumwa wewe, naumwa nipeleke hospitali Dr. Kandi kidozi.
Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Eti?
Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Sasa utamsikiza dokta. Akisema nimezee muda huu sawa, ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine.
Wewe Mkude.
Sasa nitakupiga, nipo makaburini.
Makaburini unafanya nini?
Kwa serious bwana, nipo makaburini nikitoka na kupiga.
Makaburini unafanya nini?
Nimekuja kulima, nataka nipande mahindi.
Makaburini?
Eh, sina na mvua zinakuja, nataka nipande mpunga.
Ndio makaburini?
Kwani makaburini unafanya gani?
Si wanazikaga?
Eh, ndio nipo msibani jida tokafa. Kumbe una akili mpuzi.
Wewe Mkude we. Mkude.
Nini stani?
Wewe mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya. Tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa unaliwa vipi?
Dubwi.
Ah, umenitisha. Bwakila.
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali.
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Eh, basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alikwambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwa nini hutaki kufunga?
Nisifunge? Eh, lazima tusali hivyo hivyo.
Bwakila wewe.
Mjukuu wa mzee Simba.
Hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Haya, uwe basu kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo ni jembe.
Mi usalama mwenzio.
Upo Magomeni usalama?
Akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani ndio?
Acha kwa box. Mpelelezi. Nikwambie.
Mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba hujui.
Kajenga nyumba?
Sasa ndio ufanye upelelezi sasa.
Ela kapata. Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku huko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu huu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail, sio unaona alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uza gari umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji brrrr, mpaka shule jana.
Ndo nini sasa?
Ndio nini? Acha nifeli mwakangu.
Stani.
Naam Mkude.
Nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Hasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni?
Eh.
Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, we tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
Mkude.
Simba aka Chuck Norris au Van Damme na mwagiwa vidonge. Blood spot.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam, twende beach tukatembee tembee kidogo.
Sema. Dharau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia dharau mtu anamdharau binadamu, hizo ndo dharau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu sasa. Mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu. Naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Eh, nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa.
We Bwakila. Anko.
Anko, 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 anko.
Nini sasa?
Nini, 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 nini?
Hebu acha utoto bwana.
Utoto, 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 utoto.
Bwakila, ujue nitakubadilikia.
Ya, unataka kubadilika anko?
We, hebu acha, nitabadilika sasa hivi.
We bana usibadilike, maana sijakuwa Simba hapa.
Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
Gari huko Marekani bei gani?
Gari?
Ah.
Unamaanisha kaa?
Yes.
Ah, okay. Ukinunua laba huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Kuna hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kwa serious.
Labda nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona.
Ah, niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua laba unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97 nukta.
Hali ya nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila?
Yewe.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500, 500 mbili.
Ah.
Moja ya nyanya.
Aha.
Nyingine ninunue vitunguu.
Imekuwaje kwa hiyo?
Yewe.
Hata unalia nini?
Yewe. Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya.
Aha.
Na 500 ya vitunguu.
Kwa hiyo
sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
We.
Ah.
Eti application gani aliyotumia Mwamposa kujaza watu kama vile nataka ni download hapa?
Sasa ile application ya watu ndo wamejaa vile.
Eh bwana, acha ujue kuna muda unatakiwa uwe serious. Niko na simu hapa, taja application.
Si kwenye yule mkesha wa chakoni chako?
Taja app waliotumia watu mpaka wanaonekana wengi.
Wale watu ndio wamejaa vile.
Basi wewe roho mbaya. Ah, basi nitaje nani anayehusika na uwanja pale Tanganyika Packers?
Ah, hiyo sijui, labda nikuulizie.
Mziki yule nani?
Mziki si Majizo.
Aya, ongea naye tunani tupate mziki ule tumfanyie naye. Kwani bei gani mziki?
Ah, mimi sijui bei rasmi hasa, lakini Mimi kwa sababu mwanangu nikiongea naye najua kwa wewe mpaka milioni 20 anakufanyia.
Yesu. Wewe.
Eh?
Mwambie nafanya na Lulu tamasha.
Eh?
Mwambie tamasha nimeenda na Lulu.
Eh, niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Yeah.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala. Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine. And you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila?
Yes, Daddy.
Nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Luguru. Au sindile?
Halo.
Mkude.
Eh.
Nitakupigia, nipo toilet.
Oh, nini?
Niko toilet, nitakupigia.
Bwakila umeenda naye?
Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha na nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Oh, nijua uko nchi za watu.
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A.
Ndio.
Kuna mwingine ana grupu B. Kuna mwingine ana grupu O.
Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A.
Eh.
Kuna grupu B.
Yes.
Na kuna grupu O.
Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Anko Stani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbila.
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila.
Hivi.
Hivi, hivi, hivi.
Hebu acha masiala basi.
Masiala, masiala, masiala.
Ujue nitakata simu.
Kata, kata, kata. Anko.
We nini?
Wahuni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Bwakila.
Eh.
We unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe Mjomba wako akuamshe wewe, kuamka mwenyewe uwezi.
Noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe bwakila. Bwakila bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, atira zachoni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba bwakila. Maswali mengi kwani wewe? Lo, umeamka nini wewe?
Logo, mbona ukile? Hujaenda?
Wapi?
Shamba.
Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
We Bwakila.
Eh.
Nini?
Kichwa.
Kichwa kimefanya nini?
Kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba.
Si usome dua tu alafu upumzike.
Alafu nywe maji.
Soma dua alafu pumzika.
Kwani leo chungu cha ngapi?
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 hii mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndo utajua umuhimu wa kukimbia.
Bwakila.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Yao. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Msiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama bilika. Baba, mi bana ahadi yetu iko pale pale bwana.
Ahadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bwana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar. Natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi. Soma potezenya.
Kwa nini unapenda kukatania vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond nina bifu naye?
Baba. Bifu gani ule uko nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema huna hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa?
Asivyo kakwambia Abdalla.
Bwakila. Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu kuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Bwakila.
Bwakila imwana kegoda imwana.
Nini wewe?
Bwakila imwana kegoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi sita.
Ah. Shangazi akupe mandazi sita. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi.
Ah.
Alafu baadaye akakuongeza mandazi tisa.
Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi mawili. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupi unaosema wewe? Mkubwa mdogo?
Tufanye mdogo.
Bora angekuwa mkubwa shangazi mdogo alomba wewe. Unamjua shangazi unamsikia?
Ila
Where are you? My uncle mjomba.
Unajifanya unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu ongee naye.
Welcome my phone talk. Yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you.
What's up?
Niga. Mjomba, lazima kuendesha leseni mpaka uwe na gari. Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani ni nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndo aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa mheshimiwa pale ukaa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Mbona watu wako wasumbufu bwana, wanavuruga vuruga hapa.
Watu gani?
Wewe si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi milioni 2, umeniambia nunua, ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7.
Ndio.
Niko bodi sasa hapa, mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa, wanaongea vitu siwaelewi.
Wanasemaje?
Eti wanataka filamu tena. Filamu na gari yangu wapi na wapi?
Ha? Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu.
Tena.
Basi una akili wewe.
Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako, unashindana njaa bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake atajaa chaji wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba.
Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu.
Kwa mujibu wako mjomba, uliniambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika.
Aha, ndo nini sasa?
Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu.
Kweli.
Na kutazama tazama hapa mjomba, bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja.
Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja akanzingwa anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bwana nakwambia ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi, asete pumbavu hela ngumu.
EFM Mwanza.
Bwakila.
Baba.
Afu upuuzi unaofanya ukiongea na mamako unamwambia sijui I miss you, unampenda. Mimi hujawahi kuniambia hivyo, unabagua.
Kubagua vipi na kwa kweli mimi nampenda mama.
Kwa hiyo mimi na mamako unampenda nani?
Mama, nimekwambia mama.
Mamako ndo anakusomesha?
Ah ah.
Anayekusomesha nani?
Mwalimu.
Bwakila.
Mjomba stani, mjomba stani. Stani huyo mjomba.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza?
Kuruka ukuta wa shule.
Bwakila.
Eh, anko.
Ah, leo nina furaha mjomba, nina furaha.
Furaha? Furaha furaha vipi wewe? He. Watu na furaha zetu.
Tunajua kama timu yetu imechukua ubingwa tunaringa.
We, usianze kujipendekeza anko. We timu yako Simba, umeona Yanga wamechukua ligi unataka kubadilika. We Yanga toka lini?
Wewe ndio unajileta. Tangu mwanzo ulisema wewe uko Simba. Umeona Yanga imeshinda, sasa leo unajileta Yanga. Sasa nasema hivi, sisi Yambwa tuache kama tulivyo Yambwa, wewe baki huko Simbwa.
Anko hilo domo kitu gani? Hebu rudia ulichoongea hapo. Shimbwa na nini?
Simba na Yanga bwana.
Umesema Shimbwa na Yambwa bwana, utakuchanganya. Timu mpya hizo.
Tani.
Eh, niambie.
Fulu. We.
Ah.
Una namba ya Diamond hapo?
Wewe namba za Diamond za nini?
Kuna video yake moja kashuti yule, ameshuti na Simba.
Aha.
Sasa nataka niongee naye, nitalipata wapi na mimi toi kama lile nishuti nitoe video kaya kwake?
Acha ujinga wewe, lile sio toi, yule simba wa ukweli ukweli.
Simba wa kweli kweli?
Eh.
We, Simba huyu anayeweza kula mtu?
Simba huyo huyo unayemjua wewe.
Sasa yeye kaweza kushuti naye vipi?
Sasa wamempa nyama tu kala kashiba, wameshuti naye.
Eti?
Eh.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hata mimi unamaanisha anaweza kushuti naye?
Mbona shuti naye tu Mkude.
Mfano nyama kama kilo ngapi?
Unakadiria tu kama kilo 5 hivi.
Ya, umempa kilo 5. Siku hiyo yeye anataka kula nyama kilo 10. Afu ndio upo ndani na kikamera chenu mle. Nini kinachofuata hapo?
Ushaanza basi fikra zako mbovu.
Fikira mbovu. Acha mimi nitashuti na paka huku. Kuna mipaka nyumbani huku nitashuti na.
Bwakila we.
Baba we.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini? Nini?
Baba wewe unanitega hapo sasa, unataka unifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, nichanganyikiwe basi nijue moja. Mjomba.
Naam mjomba.
Fanya bwana unibadilishie mboga, so kila siku maharage maharage yako bwana.
Mjomba, wewe unajua hali ilivyokuwa ngumu. Alafu sasa hivi sina hela kabisa.
Unakosa hela lakini mwenzio shule huko kila siku wananipaza bwana nichapa bakula. Kisa maharage maharage yako unayopika kila siku.
Shuleni wao wanajuaje kama wewe umekula maharage?
Wasije wewe. Mimi sina kaa dawati la nyuma huko.
Aha.
Hewa upepo wote unaenda mbele kule unamkuta ticha usoni. Wasije.
Bwakila.
Baba.
Dunia ina pembe kuu ngapi?
Dunia haina pembe, dunia ina pande, ina pande kuu nne. Pembe mipembe mipembe ya ng'ombe.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kuku na kuja kuku.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Baba.
Baba. Hivyo ushamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh.
Eh, ukiwa mdogo unakuwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini hajapaa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Bwakila.
Baba.
Bwakila we.
Rabeka.
Afu wewe mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya na sauti ya mbalimbali.
Sina kusikia sasa naye ushaanza.
Sio kwa sababu niko Marekani uache kufunga. Mwezi Shabani ukishakuta mwezi wa Ramadhani ujiandae kabisa, usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo.
Mwaka huu unafunga zote.
Kwani mwaka jana hukufunga?
Eh? Pesa yako mbona mstuko mstuko?
Shwaini Bwakila hukufunga mwaka jana. Na mimi sifungi.
Basi tusifunge.
Mkude.
Mkude.
Stani.
Sikia sasa.
Eh.
Kazi.
Uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema, hivyo hivyo.
Okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Niambie.
Unajua mi usiku silali vizuri.
Kwa nini?
Naota mindoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa.
Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu kuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia, ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Dili limetokea?
Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Dili limetokea kivipi? Yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Najuana naye, mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Mjomba Stani.
Anko Bwakila.
Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani? Mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Halo.
Yes, nani?
Mkude Simba hapa aka Mitinchakalaboti Platinum Baby.
Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana. Ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela zahabu mali.
Mkude huyo. Mkude Simba Platinum Baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela bibi kaleta mapela, ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli.
Na video yangu na shuti, naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Ha?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
Bwakila.
Mjomba.
Za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, Hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo ground huko. Natafuta malokesheni ya kushuti video za kuonekana.
Video?
Kwani we hujui kana nyimbo yangu single hit ya kuimba huko unavyorekodi video? Hujui?
Wewe una wimbo gani wewe Bwakila?
We nawe au mimi sija kuchana kwani wewe?
Hujanichana nini, wimbo gani?
Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa. Je, wataka kumjua jina? Naitwa Cinderella.
Wimbo si wa Alikiba huo?
Alikiba? We, wimbo nimpigia Mogela simu yake, amenambia bonyeza nyota wimbo na kwa kwako.
Kwa hiyo
nimebonyeza nyota wimbo wa kwangu.
Bwakila.
Mjomba.
Nimesikia leo hujaenda shule.
Shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe. Sasa kunywa mipombe tu basi.
Nani unamjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, is okay. Ai. Pa. Nambumba.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Wewe Stani?
Ah.
Haya mwanaume usokuwa na kifua sasa na ili kalitangaze.
Lipi?
Nimepigiwa simu na watu wa usalama wameniambia nafaa sijui kwa karibu na mama ili tufanye kazi.
Watu wa usalama?
FBI.
Yaani wewe ufanye kazi gani?
Yaani mama watu wake wa usalama kasema mtafuteni huyu anafaa, kwa hiyo wamenipigia.
Aha, kwa hiyo ndio mwisho wake ikoaje?
Fomu sasa wanataka fomu kwenye niwatumie 100,000 ili wanisajili kwenye na internet yao sijui website.
Yaani wewe ndio wanataka wakupe kazi, alafu wewe tena utoe 100,000 kweli ina make sense?
Stani wanasili, yaani kuna vitu wamenielezea wewe kwenye nchi hujui vitu Stani. Hebu ngoja nitumie afu nitakupigia.
Kwa hiyo ndio wanataka kutuma hiyo hela.
Eh.
Namba walikupigia namba gani?
Namba yao.
Yaani mwisho ngapi?
Namba za usalama wewe utazijulia wapi Stani?
Wewe nitajie.
80 64 49 mwisho huko.
Asa hiyo si namba mpya ya Bwakila?
Eh?
Hiyo si namba mpya ya Bwakila?
Bwakila?
Ah.
Mtoto mimi nitakuja kumuua siku Stani. Upo naye hapo?
Bwakila sikatoka hapa sasa hivi.
Mwambie alo. Haya.
93.7 EFM Tabora. Tabora. 92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Wewe Bwakila?
Amjomba.
Uko wapi?
Oh, mwacheo nyumbani.
Hebu rudi shule bwana.
Shule si nimekwambia ada walimu wametufukuza.
Mimi nimeshaongea na mwalimu wako amenielewa, nenda kaendelee na masomo.
Mwalimu yupi huyo mwenye kijogo?
Nimeongea na mwalimu mkuu.
Yupi?
Mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu wapo wawili, kuna msaidizi na mkuu.
Mimi nimeongea na mkuu kabisa, mwalimu Ngulo.
Sasa mimi ndo alionifukuza, mimi alionifukuza si mwalimu msaidizi.
Jamani, msaidizi naye nimeongea naye wote.
Mwalimu Kimwasa.
Wote wameniambia mwambie arudi aendelee na masomo.
Kwani shule ile ya serikali ya private?
Ile si serikali.
Serikali gani haina msimamo? Mtu mshamfukuza mnataka mumrudishe. Mwalimu Ngulo ndo maongea naye?
Eh.
Hiyo ndo maana hana kichogo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Halo.
Yes, niambie.
Stani.
Yes.
Una taarifa we kwamba habari zangu mimi unazo?
Habari gani?
Nimenunua pikipiki unajua?
Na unasikia kwako?
Ah, nimenunua pikipiki bwana.
Sasa una leseni?
Leseni?
Eh.
Yaani ni sasa?
Ina maana kila siku serikali yetu inavyotangaza kwamba kila mmiliki chombo cha moto lazima awe na leseni. Wewe usikii?
Mbona kuna watu kibao wana vyombo vya moto na wana leseni?
Kina nani?
Wauza kahawa wanatembea majiko yao
Ya moto, lakini leseni hawana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako, unashindana njaa bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake atajaa chaji wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba.
Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu.
Kwa mujibu wako mjomba, uliniambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika.
Aha, ndo nini sasa?
Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu.
Kweli.
Na kutazama tazama hapa mjomba, bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja. Anko.
Yes, niambie.
Eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Eh, kweli.
Wewe kichogo kiko cha kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi?
Bwakila wewe.
Baba wewe.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi baba yako, ungependa uje kuulizia akili za nani?
Eh. Eh. Baba wewe unanitega hapa sasa, unataka unifungue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mama yako yupo ndo unajibu. Angekuwepo mama yako.
Nalisia akili zote. Changanyikie basi ungee moja.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. We ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa.
Eh.
Nenda kabatini.
Eh.
Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Eh, lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta. Eti shuleni mwalimu katoa somo eti dunia inazunguka.
Aha.
Kweli inazungukaga?
Eh, dunia inazunguka kwenye muhimili wake nyuzi 360, wanasayansi wanasema.
Ah, basi mimi kesho sirudi nyumbani mimi.
Kwa nini?
Wakati nikienda shule dunia ikiwa kwenye mzunguko, nitashuka South Africa one time.
Nini wewe?
Nitashuka South kwa Madiba one time.
Bwakila.
Mjomba wangu.
Wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungwa minyororo?
Eh.
Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo? Mjomba, umeona mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwake?
Bwakila, kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake kamnunulia nguo, idi ya kwanza nguo zingine, idi ya pili nguo zingine, na idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndio mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba. Halo.
Bwakila.
Anko.
Aha.
Eti umezaliwa mwaka gani?
We mwaka wangu nilozaliwa wa nini?
Kuna fomu za kujaza hapa. Walimu wamesema wanataka miaka ya walezi wanaotulea.
Ah, nimezaliwa 87.
87?
Yes.
Una miaka mingapi sasa?
Bwakila, sasa upige hesabu 87 mpaka leo.
Kwani leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 19.
Ah, ticha.
Nakusikia Bwakila.
Ana miaka 19.
Subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwa gana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni?
Eh.
Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni.
Eh.
Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwa na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabidhiane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, mi wewe ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mbona nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa.
Eh.
Nenda kabatini.
Eh.
Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Eh, lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
No.
We Bwakila kweli huna akili.
Sina akili mimi. Uliza shuleni kama mimi sina akili.
Ungekuwa una akili ungekaa dawati la nyuma.
Kwani kukaa dawati la nyuma mtu ndo una akili?
Siku zote wasiokuwa na akili huwa wanakaa dawati la nyuma. Wenye akili wote wanakaa mbele.
Ya. Wewe mbona tulipokuwa tunaenda Morogoro umempa rafiki yako aendeshe gari, alafu mimi nawe tumekaa nyuma.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Tumekaa nyuma, mimi na wewe ndo tumekaa nyuma.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuna akili.
Ah, sasa maneno yako bwana. Anko.
Eh, niambie.
Eti furufuru kabisa, mimi na miaka mingapi mimi?
Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Halo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Yaani najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious Bwakila.
Au na miaka 91.
91?
Eti.
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
Umepata. Njoo sawa. Mjomba.
Eh, Bwakila.
Umeamka salama kwanza huko, maana wewe unasemaga sikusalimi.
Usalama kabisa.
Maendeleo ya huko?
Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie gemu au simu nichezee gemu.
Yaani wewe unacha kufikiria mambo ya shule, unafikiria game tu.
Ufikiria?
Unacha kufikiria mambo ya shule, unafikiria game kweli?
Basi ukirudi ninunulie shule yangu.
91.3 EFM Mwanza.
Ango.
Jomba.
We magari ya mwendo kasi ushai kukutana nayo sheli?
Hapana.
Hayawekwi mafuta.
Wanaweka ila wanajaza pale pale wanapopaki. Kwa hiyo yakitoka yanakuwa yametoka.
Yaani pale pale Jangwani? Jangwani kuna sheli pale petroli au Jangwani wanachukua maji ya Msimbazi?
Jangwani mule mule ndani ndio wanajaza mafuta. Mule mule ndani kuna sheli zao. Kwa hiyo ikitoka inakuwa full tank.
Yaani sheli za binadamu hazioni, si ndio?
Ziko ndani mule kwa ndani kwa ndani.
Kwenye gari, yaani imekuja na injini moja kwa moja.
Yaani mule zinapopaki ndani sikumezungushiwa ukuta. Kwa mule mule ndani ndo kuna sheli.
Basi Dula akiliana.
Kwa nini?
Eti kasema ndefu zile mwendo kasi wanaweka mafuta ya alizeti, fupi hizi wanaweka mzaituni.
Kakuokota huyo.
Mwokote nani wakati mwenyewe nilikuwa nawazaga hivyo hivyo.
Eh?
Mimi mwenyewe mawazo yangu yalikuwa hivyo hivyo.
Basi kumbe wewe una akili nawe.
Dula unajua ndio mawazo yake ujinga ujinga.
103.3 Mbeya.
Eh.
Vipi?
Vipi vipi kivipi? Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mimi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakora? Bakora ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiriazi upi vinatakiwa niwe makini sasa hivi?
Da, hebu nisikilize basi. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki masuala hayo mimi.
Sasa hutaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispaa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya. Stani.
Niambie.
Mwaka huu bwana kilimo kimenikubali.
Aha.
Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye.
Wanakuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache.
Aha.
Akili yangu Marekani.
Marekani?
Nauli kwanza bei gani Marekani?
Kwa ndege au?
Pikipiki.
Bwakila.
Anko.
Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni story tu. Kula waende wakale kwao.
Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kaja Dula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.